Ngumi inauma Mchome.
MWAKINYO tunataka upigane na Twaha Kiduku Mtanzania.
Wewe uko upande wa Twaha Kiduku wewe.
Siko upande wa Twaha. Tunataka MWAKINYO upigane na Twaha Kiduku kwa sababu gani? Twaha Kiduku ni Mtanzania. Twaha Kiduku tunajua uwezo wake. Umeelewa vizuri? Kama shida ni hela. Kama shida ni hela, atangaze MWAKINYO. Watutengezee lipa namba. Watanzania tuchange. MWAKINYO apigane na Kiduku, tuone hizo panchi zake. Kama shida ni uzito, Twaha kama ana uzito mkubwa, kilo inakatwa Sheikh. Twaha akate kilo amfate MWAKINYO, au MWAKINYO aongeze kilo amfate Kiduku, wapigane. Asiwe analeta mabondia ambao miaka 39 umri wake, ukiangalia sura inaongopa. Bondia ambaye anapigana fight, unamwona kabisa hii fight. Ibrahim Classic mawe. Oya, ngumi inapigwa mwanangu, tunasema hawa ndo mabondia.
Wewe Mchome sio shabiki wa MWAKINYO wewe.
Mimi shabiki wa MWAKINYO, lakini MWAKINYO ananiangusha. We bondia gani yule bondia raundi ya kwanza hajarusha hata ngumi. Hivi tu, hivi tu raundi ya kwanza. Ah, ngumi gani imempata MWAKINYO? Raundi ya pili kapigwa ngumi ya kidevu kaka. Au ndo hapa kachemba kidevu lazima ukae. Ha?
Lazima ukae.
Ile ya uongo sasa. Ambakati ambayo mtu anakaa sio ya nguvu ile. Hivi kaka MWAKINYO bana, sisi tunaamini wewe una uwezo. Na kutuprove wa Tanzania tuna uwezo. Huyo dada wa Morogoro unayemwitaga mpaka piko huyo, tunataka upigane naye. Kama shida ni hela, sema unataka shilingi ngapi? Oya, kuna mameneja kibao. Yaani kuna wadau wa ngumi kibao wenye mawe. Hela atakayohitaji MWAKINYO inawekwa pale. Twaha Kiduku alimalizana na Dullah Mbabe hivyo hivyo. Mdomo mdomo, watu wakatoa clown kapiganeni, akasema yeye clown anaenda kulishia mbwa, si kufugia mbwa, anadharau MWAKINYO. Si clown zile gari yeye anaenda kufanyaje kusi kuogeshea mbwa. Tunataka MWAKINYO usijitetee sana. MWAKINYO anajitetea sana mtandaoni, mara oh ni bondia hajapoteza lelelele, si mara ni watatu Nigeria, si mara, hatutaki hizo taarifa.
Mchome, una tofauti na bwana Karim Mandonga ambaye anasema kwamba amemfahamu MWAKINYO kwenye pambano la jana kwa sababu ndo amehudhuria.
MWAKINYO Mandonga yule ameongea, anamjua vizuri. Lakini MWAKINYO sisi ni mashabiki zako. Kutukatia mdomo wa Tanzania na tusione kwamba wewe pambano zako ni mwembe wa uani. Unajitikisia ile kijijiji. Pigana na Twaha Kiduku.